Yes, bwana, hatimaye video ya msanii Harmonize pamoja na Bob Shmurda pamoja na Bien, I Made It video is out now. Ninavyokuambia hivi sasa kwamba katika akaunti ya YouTube ya Harmonize tayari wimbo huo umeweza kupakiwa na watu ninavyokuambia sasa hivi ni 1760 kwa ndani ya dakika 4 tayari umeweza kuitazama hiyo video, lakini pia comment zikiwa 300. Ukiangalia kwa jinsi ambavyo video ilivyo ni kwamba tunaona kwamba Harmonize ameweza kutumia mazingira tofauti. Tumeona kabisa jinsi ambavyo video inaanza, tunaona pale basket, tuzo ile ambayo aliweza kuipata kule Marekani, ile tuzo ya zile tuzo zake tatu tunaona kabisa ameweza kuzitumia pia by the way, akiwa katika mazingira tofauti kabisa, ndege inapaa, vitu kama hivyo. Harmonize kitu ambacho alicho nikifanya ni kwamba ni ubunifu ambao ameweza kutumia. Tumeona kwamba ameweza kutumia kama yaani mazingira ambayo ameweza kutumia ni kama Jamaica. Tumeona kwamba manigas wapo pale pembeni, watu jinsi kama hivyo. Tunaona mtu ambaye mwanafunzi kila anachofanya shuleni kinaenda tofauti, mtihani anapata sifuri, vitu kama hivyo, anawaza jinsi gani ya kuweza kufanya and then baadaye anamshukuru Mwenyezi Mungu anaweza kupata tuzo, vitu kama hivyo. Maisha ya kwao ni magumu sana, akiamka hakuna chochote, watu wanataka kula. Yaani kwamba kitu ambacho Harmonize ameweza kukizungumzia mule ndani ni kwamba ni jinsi ambavyo watu wanaishi katika mazingira magumu. Na ninavyokuambia sasa hivi video ya Harmonize imeweza kushutiwa katika nchi tatu. Tunaona kabisa pale imeshutiwa Marekani, tunaona kabisa yupo na Bob Shmurda juu pale, na kijana ambaye ameweza kuhusika humu ni kwamba aliweza kupata maisha mazuri, lakini baadaye alipata ajali, akapata ajali. Alipopata ajali maisha yakawa magumu, tumeona kwamba akawa anaiba vitu kama hivyo. By the way akaja akajiunga katika kikundi cha mpira kikapu nikimaanisha NBA basket. Mwenyezi Mungu kidogo naye akamwekea katika mazingira sawa, akawa na mpenzi wake, mpenzi wake anafukuza vitu kama hivyo. Nikitazama hii video ya Harmonize mpaka sasa hivi kwa dakika 6 ina watazamaji 2454 na like zikiwa 1000, comment zikiwa ndo kibao zaidi. Bwana Harmonize anavyokuambia sasa hivi kwamba anazidi kuweka historia yake, nikimaanisha kwamba moja kati ya track ambayo watu walikuwa wakisubiria kwa hamu sana, I Made It video kuweza kutoka, na hatimaye imeweza kutoka hii leo. Ninavyokuambia leo ni Ijumaa tarehe 16 na tayari video ya Harmonize imeweza kutoka. Bob Shmurda tunaona pale kabisa akiwa na Harmonize. Tunaona kabisa jinsi ambavyo yule dogo ambayo maisha yake yalikuwa magumu pale, tumeona kwamba akiwa mchezaji mkubwa wa basket, akipata endorsement tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize ameweza kutumia ni ubunifu wa hali ya juu. Tumeona kabisa hapa video ya Harmonize inazidi, yani ninavyokuambia kadri muda unavyokwenda na video inazidi kuongezeka watazamaji. Sasa hivi ninavyokuambia 2920, yani kadri muda unavyokwenda watazamaji wanazidi kuongezeka, na ninavyokuambia sasa hivi like wamefika 1100. Kwa hiyo Harmonize by the way, katika hii video nimependa the way ambavyo ametumia ubunifu, ni ubunifu wa hali ya juu. Tumeona kabisa akitumia kushutia video nchi tatu tofauti, Tanzania, tumeona pia ameweza kutumia Marekani, Kenya, stuff like that. Tumeona Bien hapa akiwa juu. Kitu ambacho nimekipenda by the way katika ile chorus ya Bien kwamba ambavyo alivyoipokea baada ya Harmonize alivyoipokea yeye, baada ya Bob Shmurda akaja akapokea yeye. Tumeona kabisa Harmonize ametumia mabunifu, nguo ambazo amevaa zaidi ya 5 ninavyokuambia kwamba sasa ninavyokuambia bado watazamaji wanazidi kupanda kadri na kadri muda unavyokwenda. Dakika 8 sasa hivi ina watazamaji 3093, like zikiwa 1200. By the way, hii ni moja kati ya video ambayo kwangu nitaiweka katika best video of this year. Bado mwaka unaendelea, lakini kwangu mimi sasa hivi naweza kuiweka moja kati ya video bora kwangu mimi kwa huu mwaka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda kwa Harmonize, ni ubunifu wa hali ya juu. This is a video best of the video of this kwangu year. Kwa hii huu mwaka ni best video, na Harmonize ametuambia kwamba Ametumia takriban milioni 135 kuandaa hii video. Imagine kwamba hii video imeweza kutumia gharama kubwa zaidi, na aliyeshuti hii video ni Ivan, ni moja kati ya madirekta ambao kwa sasa hivi wanasifika vibaya mno sana. Tumeona akihusika katika ngoma ya Mapozi ya Diamonds, Ivan akishuti pia, lakini pia akishuti katika wimbo wa I Made It. Sasa nataka uniambie kwamba kwa jinsi ambavyo umeziona hizi video I Made It pamoja na Mapozi ambazo zote zimeshutiwa na mtu mmoja, ipi video yako kali? Mimi naitwa African Voice, nilikuwa nakupenyezea taarifa kuhusiana na hii video ya Harmonize I Made It, moja kati ya track ambayo ni kali sana, video kali, dakika 10 sasa hivi ina watazamaji 3712. Kadri muda unavyoongezeka zaidi ya watazamaji 100 wanatazama. Mimi naitwa African Voice, nisikuchoshe zaidi ya kusema keep watching this video, lakini pia nitakuletea update zaidi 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 kuhusiana na hii video. Mimi naitwa African Voice, I'm signing out, bye bye.